Bwana, ili niweze kukupa haki uliyo nayo, haki yako, roho wa maarifa. Lakini ni lazima wewe mwenyewe ujishushe, ni lazima uwe mtoto wa kutii, ni lazima usimame vizuri mbele za Mungu, Mungu akutumie kama chombo chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Na katika roho wa maarifa kuna vitu ambavyo ni lazima vionekane mbele zako. Maombi yana kazi ngumu. Naomba usome kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 5:17, juu ya maombi ya watu wenye hekima. Wathesalonike, watu wanaomjua Mungu, wanaomlilia Mungu.
Kwanza sura ngapi?
Wathesalonike wa kwanza.
Sura ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umepaona usome Wathesalonike wa kwanza 5:17.
Wa kwanza sura Wathesalonike wa kwanza 5:17 inasema, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Rudia tena.
Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema muombe bila kukoma. Hakuna limit ya kumlilia Mungu, hakuna kikomo. Kanisa la watu wanaokwenda mbinguni, maombi yao hayana kikomo mbele za Mungu, kwa sababu yupo wanayomtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linapaswa kuomba bila kukoma, kwa sababu roho wa maarifa iko ndani yenu, hekima ya Mungu iko ndani yenu, na roho wa maarifa iko ndani yenu, jinsi gani ya kuingia na kutoka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ombeni bila kukoma. Usifike mahala ukaridhika. Kanisa isifike mahala ukaona kabisa kwamba jinsi ulivyo huenda kiroho umekuwa. Hata Yesu mwenyewe hakuacha kupanda mlimani kumlilia Mungu, pamoja yeye alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliendelea kutafuta nguvu kwa sababu ndivyo alivyofundishwa kutoka kule alikotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mguse mwenzako anaisalimu roho yake. Ukiona mtu anasalimu roho yake, mwambie Bwana twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote kuna nguvu huwa inatokea kanisani. Wakati wa sifa watu wote huwa wanachangamka, lakini neno likianza watu wanalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wanalala? Shetani huwa anaziba masikio ili lengo lake watu ubaki kama ulivyo. Na nataka nikujulishe, jaribu kujipeleleza mwenyewe ambaye huwa analala kanisani. Jifikirie, je, katika maisha yako unavyokwenda, ni kweli neno la Mungu linalo neno unarudi nalo nyumbani? Siku zote ni lazima uwe na asili ya kutafakari maneno ya Mungu. Lakini mtu yoyote ambaye huwa anapitiwa na yule jamaa huwa hawezi kutafakari maneno ya Mungu hata akirudi nyumbani. Na mtu yoyote atakimuuliza atakwambia sielewi. Sio yeye, kwa sababu yule jamaa huwa analetea gololi baada ya dhahabu. Naomba turudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome kile kitabu cha Warumi. Naenda kwa kasi sana leo. Leo ni wakati wa vijana, nafundisha vijana. Na wewe unayesikia ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usome Warumi 12 mstari wa 12.
Warumi 12 mstari wa 12 inasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, Mkisubiri katika kusali, mkidumu. Endelee.
Endelea.
Mstari wa 13. Kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi.
Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na maombi katika hema la Bwana, vijana ni lazima muwe na sifa ya kukaribishana. Ni lazima muwe na sifa ya kuhudumiana. Kanisa ni lazima liwe na sifa ya kuoneana huruma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndiyo tulichoitiwa, upendo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumkaribisha mtu usiyempenda. Huwezi kumhudumia mtu usiyempenda. Ni lazima usimame vizuri na Mungu ili, narudia tena pale mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye 12 mpaka 13 anasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkishiriki katika kusali, mkihudumu.
Mkidumu.
Mstari wa 13, mkihudumu kwa mahitaji ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkidumu katika mahitaji ya watakatifu. Ndio maana Yesu akasema mpendane ninyi kwa ninyi. Haleluya. Mpendaneni ninyi kwa ninyi, maana yake watakatifu. Mweze kusaidiana, mweze kushikana mikono, mweze kuhurumiana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo tuliyoitiwa. Kanisa la Mungu ni lazima lisimame katika upendo. Na upendo unakuja pale tu ambapo Mungu anaingiza roho ya maarifa ndani mwako. Ndio maana hata wakati ule Mungu alipoutazama ulimwengu, Adamu pamoja na mke wake wameshapotea, wameshakula matango mwitu. Mbinguni kulikuwa na jopo zito. Wakasema tumtume nani ulimwenguni akaokoe wanadamu na dhambi zao? Tumtume nani? Yesu akasema nitume mimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliacha enzi? Aliacha enzi kwa sababu ya kuwapenda wanadamu. Kwa sababu wanadamu wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Na yeye ndiye aliyesema kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Lakini huyu mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu tayari ameshatekwa nyara na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wakapiga hesabu mbinguni kwamba ni jinsi gani tutaweza kuwaokoa wale wanadamu. Wakasema, wakaweka kondoo na mbuzi. Sadaka ya kwanza alichinjwa kondoo kwa ajili ya mavazi ya Adamu na Hawa. Lakini bado hayakutengeneza mazingira ya ukombozi kwa Adamu. Akaona ni afadhali aache enzi aje duniani. Bwana Yesu asifiwe. Upendo. Aliwapenda wanadamu upeo. Lakini huwezi kusimama kwenye, huwezi kuwa na nguvu ya kuweza kusimamisha huo upendo kama huna maombi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na upendo wa kutosha kama maombi ndani yako hayapo. Kwa hiyo ndani ya maombi ndio ndipo kuna hekima. Ndani ya maombi ndiko kwenye roho wa maarifa ndiyo itakayosababisha umuone mwanadamu mwenzio kama jinsi, kama nafsi yako. Sema mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpende ndugu yako kama nafsi yako. Kuna upendo umegawanyika. Kuna upendo aina nne. Kuna upendo wa agape. Kuna upendo ambao unaitwa eros. Kuna Kuna upendo unaitwa phileo, halafu kuna upendo wa kidugu. Mimi naweza nikampenda Mhira kwa sababu ni mwanangu. Ina maana inawezekana hata awe na tabia ya aina yote ya makunyanzi kunyanzi, nampenda kwa sababu ni mwanangu. Huo ni upendo wa kidugu. Huo upendo wa haraka haraka wanaita upendo ambao ni eros. Hata kama mko kwenye basi, mtu anaweza kukwambia nakupenda, kuja umeniona lini? Upendo wa haraka haraka. Upo upendo wa sababu.
Upendo phileo.
Bwana Yesu asifiwe. Phileo, upendo wa sababu. Nampenda kwa sababu jana alinipa ugali nikala. Nampenda kwa sababu anaweza kunihudumia, nikiwa na shida ananisaidia. Ndio maana tunapendana, upendo wa sababu. Lakini upendo wa kimungu ni upendo wa agape, hauna sababu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Hauna sababu. Lakini hauwezi kusimama kama sio mtu wa magotini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kama uko magotini, hata kama una upendo, kesho utamsengenya yule mtu uliyemsaidia. Kama sio mimi, yule asingefika pale alipofika. Lakini upendo wa kimungu huwa mtu anatenda alafu anasahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisaidia, upendo wa kimungu, Mungu huwa hakumbuki ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakumbuki yaliyoko nyuma.